Hello there, mambo vipi mtu wangu? Asante sana kwa kujiunga nami hapa mtandaoni. Kwa jina naitwa Nassoro Ally, ni founder wa Elimu Mtaani Academy, vile vile ni owner wa biashara tofauti, zote zikiwa ni kupitia mtandao wa internet. Leo nina furaha sana, I'm very excited kwamba nina habari nzuri ninategemea kushare na wewe. Dakika chache zijazo nitakuletea hizi habari ambazo zitahusiana na kwa watu wale wote wenye biashara au wenye nia ya kuanzisha biashara. Hivyo jiunge nami ni kuonyesha habari nzuri nilizokutayarishia. Kama wewe ni mtu ambao una biashara, una duka na una nia ya kuuza bidhaa zako kupitia mtandao wa internet, au ni mwenye bidhaa ziko nyumbani na una mpango wa kutaka kuziuza kupitia mtandao wa internet lakini ujue uanzie wapi, au vile vile ni mwenye nia ya kuanzisha biashara na hujui uanzie wapi, ni vipi utawafikia wateja na ni vipi utatangaza biashara yako. Mfano wa biashara kama vile kuuza vitenge, mashuka, madera, asali, watu wenye kuuza mitumba, baby products, herbal products, book, mfano physical books au electronics book, kwamba wewe kwamba unajiona mimi ni mtaalamu wa masuala ya dawa, watu kupunguza uzito nini, nataka kuandika product hizi, basi unaweza kuandika ebook products. Hizi ebook ukaweza kuziuza online, basi hizi zote zitahusiana na hii product ambayo habari nimekutayarishia leo. Vile vile kwa wale ndugu zangu ambao wenye tingatinga, wale wanaochora michoro, wale kwa watu wa Dar es Salaam wanapatikana maeneo ya Mwenge au kule Masaki, Oyster Bay. Mimi pia nina habari nzuri kwa ajili yenu. Hii habari itawasaidia sana. Watu wanaouza cosmetics products, ili mradi hizi cosmetics products ziwe zimesajiliwa, ziwe ni product ambazo ziko kwenye viwango. Watu wenye maduka na ambazo yana bidhaa tofauti, nguo, viatu na kadhalika, na biashara nyingine zozote, biashara yoyote ambayo unaona wewe unahitaji kuwafikia wateja lakini wateja hawapatikani au ni ngumu kidogo, basi mimi nitakuwa na habari nzuri kwako. I know your pain. Ninajua jinsi ugumu ulivyo. Vile vile ninajua ugumu wa jinsi ya kuwafikia wateja ni kazi sana, lakini believe me, I know how you feel, sababu na mimi nimepitia njia hiyo hiyo. Kuna wakati nilikuwa nikileta bidhaa zinafika, wateja hawapatikani, zinaishia kukaa ndani, ninagawa kwa ndugu. Lakini nimeweza ku crack code na kupata hii success, ninaelewa jinsi ya kusucceed online. Hivyo basi, Elimu Mtaani Academy pamoja nami tumeamua kukuletea ufumbuzi wa tatizo lako. Tumeamua kukuletea eCom Success Mastery Course. Ni nini basi eCom Success Mastery Course? Najua sasa hivi unajiuliza, huyu jamaa anaongea nini? Anaanza kukuletea tena masuala ya kompyuta nini? Hapana. Usipaniki, hivi vitu vinawezekana. eCom Success Mastery Course ni kozi ambayo imetayarishwa kwa ujuzi wa hali ya juu kwa madhumuni ya kukufundisha ni jinsi gani unaweza kuanzisha biashara na kuuza kupitia mtandao wa internet. Kozi hii itakuwa na mafunzo kama yafuatayo. Itakufundisha jinsi ya kufungua eCommerce store. Hii eCommerce store, mfano wa eCommerce store kama unavyoona amazon.com, ile ni eCommerce store. Okay? Vile vile itakufundisha jinsi ya kuuza hizi biashara zako kwa urahisi kupitia mtandao wa internet. Jinsi ya kumfikia mteja kwa urahisi sana. Huyu mteja utamfikia hata akiwa yuko nyumbani amekaa kwenye kochi lake anakunywa kahawa, basi wewe unaweza kumfikia. Ili mradi tu akiwa anafungua kompyuta, ana browse hapa na pale, anaangalia Facebook, basi wewe unamfikia moja kwa moja. Mteja huyu kama amekimbia kuja dukani kwako, anatumia simu yake kuangalia kwenye Instagram, wewe unaweza kumfikia moja kwa moja na akapata habari za kuhusiana na duka lako kupitia internet. Kwa hiyo hii itakusaidia kumfikia mteja kwa urahisi sana. Vile vile tutakufundisha Jinsi ya kuanzisha biashara bila ya kuwa na fremu au duka lile la kabisa la asilia. Hii pia sisi tutaweza kukufundisha. Una bidhaa zako ziko ndani, umezihifadhi, mradi zimekaa katika hali ya usafi, kila kitu. Mimi nitakufundisha jinsi ya kuanzisha hii biashara na ukawafikia. Sio kwamba lazima unataka kuuza basi watu wako wewe unajua wateja wangu mi wengi wako Mikocheni, ila kufungua biashara maeneo yale ni gharama sana. Basi mimi nitakuelekeza njia ya kuanzisha online store na utaweza kutarget wateja ambao wako maeneo ya Mikocheni au wako maeneo ya Masaki. Utawauzia product zako vizuri. The only thing you can do, you'll deliver to them. Na how to deliver, they will pay even for the delivery. Kwa hiyo hii itakurahisishia sana kuanzisha biashara. Vile vile utaweza kuanzisha biashara bila ya kuwa na mtaji mkubwa, sababu hutakuwa na gharama za kukodisha chumba nini. Gharama zako wewe zitakuwa ni kufanyia marketing kidogo. Basi ukisha initial cost ya kutengeneza ile biashara, ya kuupload data zako kwenye au product zako kwenye e-commerce store yako, kitakachofanya wewe gharama yako itakuwa ni kwa ajili ya kufanya marketing tu. Tutakuonyesha jinsi ya kufanya kitu tunaita Kariakoo Arbitrage. Hii Kariakoo Arbitrage is very good. Kuna watu ambao hawataki kwenda Kariakoo. Kuna watu wanaogopa kwenda Kariakoo, wanasema oh, nitakabwa, nitaibiwa hivi, nitaibiwa hivi. Basi mimi nitakuonyesha trick ambayo utaweza kwenda Kariakoo. Utatafuta supplier ambao wanauza kwa bei ya jumla, utanunua hii product yako. Ni kama vile machinga unaweza ukasema, lakini hautatembea barabarani kuziuza, utaziweka kwenye internet ambayo kwenye e-commerce store yako, na utazitangaza, watu watanunua kwako kwa bei ambayo wewe unataka. Sio kama umenunua 5,000 basi unaweza ukaiuza hii biashara yako kwa shilingi 12,000, alafu gharama yako wewe ya kutangaza labda ikawa 2,000 including safari ya kwenda Kariakoo na kurudi, alafu faida yako ikawa ni shilingi 5,000 nzima. Hii inawezekana kabisa, inafanyika all over the world. That's the way people they do business. Kitu kingine nitakachokufundisha ni jinsi ya kutafuta supplier wa biashara kwa ajili ya biashara yako. Hawa supplier wengi wanapatikana kutoka nchi ya China, na jinsi ya kuwapata, nitakufundisha kuwapata supplier wa uhakika ambao sio matapeli. Watakuletea bidhaa nzuri zenye viwango vizuri, ambao hawa supplier mara nyingi ndio wanaouza huku kwa maduka ya Marekani huku. Hawa supplier ndio wanao supply product nyingi tunaoziona ziko kwenye amazon.com. Nitakuonyesha jinsi ya kuwapata hawa supplier. Watakuletea product yako mpaka hapo nyumbani Tanzania. Utaenda kama ni USPS, kama ni UPS, EMS, whatever, FedEx, utaenda kukomboa mzigo wako. Najua kutakuwa na gharama za taxi. Bila taxi nchi haiwezi kuendelea, kwa hiyo vitu kama hivyo haviwezi kukwepeka. Baada ya hapo utaweza kuuza, utakuwa umepunguza gharama ya wewe kusafiri kwenda mpaka China, kutembea kutafuta mizigo hiyo. Hii yote sikatai kwamba kuna faida yake kwenda China na unaweza kupata faida ya vitu kama hivyo, lakini kwa mtaji mdogo unaweza kuanzisha biashara kama hii. Kwa hiyo hii ndio eCommerce Success Mastery Course. Utajifunza vitu vingi sana humu. Vile vile katika hii kozi ambayo sisi tutakuletea itakuwa katika modules za kwa kutumia video. Kwa hiyo muhimu uwe na internet na uwe na kompyuta ambayo utaweza kuangalia hizi video. Hizi training zitakuwa like over your shoulder, kama mimi nimesimama, wewe umekaa kwenye kiti unaangalia hii kompyuta over your shoulder, nakwambia fanya step hii, fanya step hii, fanya step hii, step by step. Okay, nitakuonyesha all technical and non-technical issues, kwamba hii ni technical inabidi iwe hivi, na vitu ambavyo vingine sio technical, vyote vitakuonyesha. Bila kusahau, ukishakuwa na store yako kwamba iko tayari, I'll teach you how to drive traffic to your e-commerce store au to your website. Nitakuonyesha jinsi ya kuwaleta wateja kwenye hiyo store yako, watu waweze wakati wana browse kwa nini waje, watakuja moja kwa moja kwenye website yako ili kuona bidhaa zako. I'll teach you. Tutatumia Facebook traffic generation ambayo ni Facebook ads. Tutatumia njia ya Instagram. I know some of Instagram from Tanzania has converted very well, but I'll show you how people they do it. Then we'll try, okay? We will use other method too, kama vile Bing Ads, Google AdWords, all nitakuonyesha vile vile. Tutaweza, kama muda utaturuhusu, tutajump kwenye YouTube advertisement. Kwa hiyo hii itakurahisishia sana kumpata mteja kiurahisi, ambao vile vile utawatarget hawa wateja kutokana na interest wanazopenda. Kama mtu anapenda like a weight loss product, basi wewe utaweza, na wewe unauza weight loss product, utaweza kumtarget huyu mtu direct kutokana na interest yake. Believe me, kwenye Facebook kila kitu unachoweka, kila kitu wakati unavochati is recorded. Kwa hiyo tutatumia hiyo njia. Vile vile tutaangalia hii njia tunaita retargeting, kwamba wewe leo umekuja kwenye website yangu hukununua product, basi kuna special cookies tunaita pixel zinakaa kwenye ile akaunti ya yule mteja aliyokuja kwenye website yangu kwa siku 180, ni nusu mwaka huo. Kwa hiyo kila akiwa anatafuta, amefungua website nyingine, labda ameenda kufungua mwananchi.com, kukiwa na space ya advertisement, basi ile advertisement yangu itamfuata kule alipo popote atakapokwenda kwa siku 180, kama itawezekana itakuwa inamfuata mpaka atakapoamua kuifuta cookies kwenye kompyuta yake. Wengi hawajui hivyo vitu, au technology inatuambia na research inatuambia mtu akishaona tangazo zaidi ya mara 7 ataliclick kuweza kujua nini kinachoendelea, na inaweza ikamvutia kununua product kutoka kwako. Kwa hiyo hivyo vitu vyote sisi tutafundisha kupitia huko. Ukimaliza kozi hii utaweza kutengeneza e-store kama zifuatazo. Nitakuonyesha chache. Hii Trendwords. Hii Trendwords ni e-store yangu binafsi, naimiliki na ninauza hizi biashara bidhaa hapa Marekani. Ninaziuza kutoka sehemu tofauti, na hizi bidhaa zote mimi zinatoka China. Hotel, kama ndio nilivyoeleza kutafuta supply. Hizi bidhaa zinatoka China, nanunua labda bidhaa moja kwa $5, naiuza huku $25. Gharama hizi hapa katikati zinakuwa kwenda faida, labda unapata karibia $10 kwa kila product. Hii inawezekana na sina stock ndani. Hizi biashara zote ni kwamba ninazitangaza, mtu akinunua ndio ninamwambia supplier wangu from China, please deliver to this address. Kwa hiyo hii ndio kitu mfano tunaita drop shipping. I'll show how people they do it. Hii Kausha Collection mfano ni e-store, another e-store ambayo iko maeneo ya Sinza Mori. Huyu mtu ninamfahamu vizuri sana, ni ndugu yangu vile vile. Siku moja alinionyesha Instagram account yake nikaiona, nikasema, ah, vizuri sana. Then sikujua kama ana duka, akaniambia bwana, nina duka liko Sinza Mori. Nikaambia vipi tukifungua e-store account? Akaniambia inawezekana, kama inawezekana. Hakujua inawezekana sababu alikuwa anaweka product zake. Unaweza ukaangalia kwenye Instagram Kausha Collection, anaweka product tu, lakini hazina bei, hazina nini. Mtu akitaka mpaka awasiliane naye au aende dukani. Lakini ukiwa na e-store kama hii, ukiklik hapa hii kitu inayosema add to cart, basi itakupeleka kwenye cart, utalipia kwa M-Pesa au Tigo Pesa. Hawa watu watapata all your contact including your area uliopo, wataideliver your product mpaka kwako. Maybe utalipia delivery shilingi 2,000, mtu ataideliver your product, lakini biashara inakuwa inaenda haraka sana. Kwa hiyo mtu anaweza akaona hii raba yuko nyumbani kwake amekaa kwenye kiti akainunua hii raba, hajakuja dukani, au akailipia kabisa. Kwa hiyo hii raba unaitoa kwenye stock kwamba mtu mwingine asije akanunua. Kwa hiyo unaweza kufanya biashara kama hii, ni rahisi sana. Unaweza kuitembelea hii store yake, Prime Zone Store. Hii Prime Zone Store nitakupa habari yake. Huyu jamaa hana duka, hana duka kabisa, hana physical duka, anauza hizi bracelet kwa ajili ya wanaume. Ana hizi biashara ziko ndani mwake, ziko chumbani kazihifadhi, lakini anaitangaza hapa, watu wananunua hizi kama njugu, wanaagiza kutoka kwake, anaenda anachukua, anadeliver kwao, wanamlipa.
Kwa hiyo unaweza kuanzisha biashara kama hii, ukaagiza hizi bidhaa kutoka China ukaziweka, hazina gharama kubwa, ukaziweka chumbani kwako ukaanza kutangaza. You can do it, believe me. Kumbuka Christmas inakuja, unaweza ukaagiza sasa hivi. Mimi nakushauri kwa mtu mwenye mtaji kiasi akaagiza leo nguo za watoto ambazo zitafika, najua inachukua karibia siku 20 mpaka 30 kufika mzigo wako, zikafika labda Disemba 2, Disemba 3. Hizi nguo ukazitangaza kwenye e-commerce store yako, nguo za Christmas za watoto, utashangaa mwenyewe jinsi zinavyotoka. Kwa hiyo usichelewe, hii ni opportunity yako. Na hizi mfano nikakuonyesha, unaweza ukauza nguo, saa kama ninavyokuonyesha hapo, jewelry tofauti. Hivi vyote vinawezekana. E-commerce store unaweza kutengeneza vitu kama hivi, na ukijiunga na kozi yangu nitakuonyesha hizi process. Hii mfano ni e-commerce store yangu nyingine ambayo unaona hapo kabisa inasema Nassoro Store. Hii inauza worldwide, inauza product zote kama unavyoona hapo. Marketing inakuambia super sale up to 80% all item limited time offer. Kwa hiyo vitu kama hivi na wewe unaweza kufanya ukawavutia wateja wakaona vitu kama hivi wakataka kununua haraka, akishaona ni sale kiasi hichi. Usione kwenye maduka tu wanasema sale. Hivi vyote unaweza kuvifanya hata kwenye njia ya internet. Sasa kitu kingine niwaambie, kutakuwa na bonus. Watu wa 100 wa mwanzo watakaonunua hii kozi wataingia moja kwa moja kwenye draw na ya kuweza kujishindia zawadi zifuatazo kwa washindi watatu. Mshindi wa kwanza atajipatia laptop. Kwa hiyo kama huna laptop na umejiunga huku, basi hii itakuwa ni biashara yako ya kwanza kuanza kufanya. Unajua laptop nayo ni wewe, gharama yako ni internet tu, unaweza ukaanza kufanya biashara. Mshindi wa pili atajipatia Bluetooth speaker ambayo vile vile ni kutoka Dell. Hii laptop hapa sikueleza ni ya Dell, imetoka Dell. Na hii hapa Bluetooth speaker also ni kutoka Dell. Kwa hiyo unaweza ukapata music mwanana bila kutumia waya. Mshindi wa tatu atajipatia Casio, saa aina ya Casio. Basi hii itakuwa ni kwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo mzee, usichelewe, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, ndugu zote, usichelewe, hii ni opportunity. Believe me, hizi kozi yani huwezi ukaamini. Alafu hii bonus inaendelea. Hawa washindi watatu mimi nitawapatia domain name registration kwa mwaka mmoja mzima bure, nitakupa hosting bure kwa mwaka mzima, vile vile one month coaching club membership, wanachama hapo kwa utautumia ndani ya mwezi mzima. Mimi nitakufundisha hii kitu, utakuwa ni kama vile tunaonana face to face, you ask a question I'll answer. Tofauti na wengine watakaonunua kozi watapata video through training, I'll have question and answers they'll ask, but kwa hao washindi watatu itakuwa ni coaching club. You know, coaching club is different na kununua kozi. Kwa hiyo hiyo ndo bonus ya uhakika. Najua sasa hivi unajiuliza hii kozi inapatikana kwa kiasi gani, inapatikana wapi, nitaipataje? Believe, najua hali halisi ya uchumi wetu. Nimefanya punguzo kubwa sana na huwezi kuamini. Kwa hiyo hii kozi nitakupatia kwa kiasi cha Tanzania shillings 29,970 tu, na hii ni introduction price. Hii bei inaweza kuongezeka muda wowote bila notes. Kwa hiyo naomba uchukue, take action now, do not wait for tomorrow. Kesho haiwezi kufika. Kila siku kusema I'm waiting for tomorrow will not reach. Every day will be today. Okay? Take action, order your product now. Is 29,000. Okay? 29,970. Order. Hizi kozi mara nyingi zinapatikana, angalau kozi nyingi zinaanzia kwa kiasi cha shilingi 200,000. Ukiangalia kwa huku kwetu tunakwenda $100, $150, ndo kozi za uhakika kama hizi ambazo zinakava hivi vitu vyote. Lakini nimekufanyia punguzo kubwa sana. I have the same course like this over here. I'm selling Siwezi nikakutajia bei, nikikutajia unaweza ukaona kama nakutania, lakini huku ninaiuza zaidi ya dola 150.
I got a technical problem, so my video was cut, but sasa tunaweza kuendelea. Kama nilivyosema mwanzo, kozi inapatikana kwa kiasi cha shilingi 29,970. Hivyo order now kabla bei haijapanda. Kawaida hii kozi inauzwa kwa kiasi cha 200,000 na kwenda juu, Tanzanian shillings, I don't mean dollar. So press the button below, enter your email and your name ili uweze kufuata process nyingine kabisa kwa ajili ya payment. So tutapokea malipo haya mengi yatakuwa kwa njia ya Tigo Pesa. Kwa wale wenye PayPal au credit card nitapokea kama utaweza kuwasiliana nami, nitakupa hiyo option. Hiyo option ipo, lakini nimejiondoa kwa sababu Tanzania hii kozi itauzwa sana Tanzania na wengi wetu tunatumia kule ni mobile payment. Kwa hiyo nimeopti kutumia Tigo Pesa kwa ajili ya malipo haya. Not kumbuka, okay, I think nilichanganya vitu. Ile draw ambayo nilisema kutakuwa na watu ambao watajishindia vile vitu vitatu, masharti yake lazima participant wafike 150 ili niweze kufanya draw. Na hii draw hawa participant watapatikana kuanzia Novemba 10 mpaka Disemba 10, kwa hiyo kipindi cha mwezi mmoja. Hawa participant wasipopatikana zaidi ya 150 sitaweza kufanya draw sababu haitakuwa na maana. Bonus zitaendelea hapa vile vile. Watu 15 wa kwanza kununua hii kozi nitawapatia ready made ecom store au e-commerce store bure. Kazi yako wewe ambayo utakuwa umejipatia katika wale watu 15 wa mwanzo ni kufanya customization kulingana na biashara yako unayoifanya. Gharama kamili ya hii ready made ecom store inaanzia 150,000. Hii ni kwa ajili ya light package. Package za hali ya juu ambazo zitakwenda mpaka 300,000. Light package ambayo itakuwa na product zisizozidi 35 inauzwa kwa kiasi cha dola kiasi cha 150,000 shilingi, Tanzanian shillings. Kwa hiyo hii nitawapatia watu 15 wa mwanzo bure. What they'll do, wataweka logo yao, logo ya kampuni yake au ya biashara yake, ataweza kuweka kitu like product zake ataweza kuzifanyia upload. Kwa hiyo vitu kama hivyo wataweza kuviweka. Kwa hiyo vitu kama hivi ni rahisi sana. Order your product now, uwe miongoni mwa watu 15 wa mwanzo, ili usiwe na kazi ya kutengeneza hii website wewe mwenyewe binafsi. Utapata package ambayo iko tayari, wewe kazi yako itakuwa ni ku add product only na kucustomize vitu vichache vichache, kwamba wakituma email ije moja kwa moja kwako, malipo yakifanyika baada ya kwenda kwenye ile default number, basi yaende kwenye M-Pesa yako au Tigo Pesa yako, inategemea utakavyofanya, na kuweka logo yako kwa ajili ya kuitangaza biashara yako. Basi vitu hivyo ndo vitakavyofanyika kupitia kwako. Take action now, do not wait for tomorrow. Order hii product, bonyeza kitufe hapo chini ambacho utaweza kuweka email address yako na username baada na name yako au jina lako kirahisi, alafu utapata maelezo jinsi ya kununua hii product. I don't have a lot of, sina maneno mengi ya kusema leo. Remember, nothing is impossible. Together we can do this. Never give up. Asante sana kwa kuwa nami na tukutane hapo tena baadaye. Remember, take action now. Order your course before I change the price. Asanteni.